Mmoja wetu mkazi ambaye anakaa hapa aliweza kumuua bibi yake na kumpeleka mochari mwenyewe kabla watu hawajajua. Ni watu ambao hapo awali walikuwa wamezoea kupigana, kawaida ya mambo ya bibi na bwana ya nyumba. Mshukiwa mkuu inashukiwa kuwa ni bwana yake ambaye anaitwa Kasim, ndiye ambaye amefanya hicho kitendo kuanzia jana saa 1 akipiga huyo mke yake, na tunaamini huyo mke alikufa saa 5 saa 6 ya usiku. Mahali penye alibebea ndio bado hatujajua, lakini kitu yenye tumeconfirm ni ya kwamba alifika na marehemu hospitalini, daktari wakamwambia umetuletea marehemu, ndio wakapeleka mochari huko chini. Hata yeye mwenyewe ndiye aliregister hiyo mwili akisema ya kwamba majirani ndio wamepiga huyo bibi yake.
Tunaomba hapa ndani, tunaomba security. Sisi wanawake tunapigwa, haki ya Mungu. Tunapigwa na wanaume.
Waonyesha hata hii alikuwa na dawa yake.
Wanawake tunapigwa. Naomba mtusaidie hapa ndani. Manake utapiga nduru, jirani anakataa kutoka, ti hao wamezoeshana. Hakuna kitu ya kusema kuzoeshana hapa. Naomba nyinyi wakazi wa makaburini, ukisikia mtu anapiga nduru kwa nyumba yake, tafadhali muamuke. Muangalie shida nini? Shida ni nini? Manake tumechoka na vifo hapa makaburini.
Unakuja? Aya. Ni kama amekomaa.
Kuja tuongelee, kuja angalia hapa. Ama usipige picha sasa, bado tutatoa nyumba nyingine.